الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, tuko katika sehemu ya mwisho ya kufunga tena darsa yetu ambayo twazungumzia ndani sababu za ufisadi, na hapo hapo tukifahamu matokeo yake na vipi tutajikinga na ufisadi ama tutapambana na ufisadi, kwa sababu kuelewa sababu za maradhi ndio ufunguo wa kuyatatua, wa kuyatibu na ya kuyaelewa. Na nikazungumzia jana, ili tuweze kuzieleza sababu za ufisadi ilibidi tuweke ufisadi katika makundi takriban 6 au 7, kwa sababu ufisadi ni kama maradhi na hayafanani, na yaweza kuwa kila aina yana sababu zake, ambapo hatuwezi kuyapiga mkono mmoja tukayazungumzia kwa mara moja. Jana tukaanza kuzungumzia ufisadi wa kifikra. Ni nini ufisadi wa kifikra? Msingi mkubwa wa ufisadi ni huu ambao jambo la kusikitisha katika mapambano yote ya ulimwengu ya ufisadi wamekwenda katika mambo ya kimaterial zaidi, bila ya kutaka kujua kwamba matendo ya mwanadamu ni mazao ya fikra zake. Panapoharibika kwenye fikra zake, pataharibika kwenye matendo yake. Na tukaona jana mambo yanayosababisha ufisadi wa kifikra, ufisadi wa kiitikadi, nilisema ni aljahl, uwinga. Pili, at-taqlidul a'ma, kufuata kiutongo, kwamba sisi hivi ndivyo tumeona mambo henda, hivi ndivyo yalivyokuwa ikifanywa. Yani hatuko tayari kureview, yani kufanya marejeleo kulingana na yale tuliyoyakuta, hata kama yalikuwa si maovu, yaweza kuwa ya wakati ule si ya leo. Kuna hadithi moja mzuri sana. Kuna jamaa waliingia nyumbani kwa Imam Sadiq alayhi salam. Walipokwenda wakampata amevaa vizuri sana.
Ni nguo za thamani sana alikuwa amevaa. Sasa kuna mwali kamkera na akawa na ujasiri wa kumkabili yani. Akamwambia, ya Maulana, nyinyi habari tulizonazo sisi kwenye zitabu hizi, Ali ibn Abi Talib hakuwa hivi. Nimtuambia Ali alikuwa akivaa nguo mbili tu, ziatu akiketi akishona mwenyewe. Ali, vipi leo wewe mjukuu wake wamzungumza nani wewe? Wamzungumza Imam Sadiq, yani ustadhul a'immati wal ulama, ndio mwalimu wake Abu Hanifa, ndio mwalimu wake Imam Malik, ndio Imam Sadiq. Wakati wa zama zake yasemekana wanafunzi walio graduate katika mimbari yake kwa idadi chache nena ni 2000. Kullun yaqulu sami'tu Sadiq, rawaitu ani Sadiq, akhbarani Sadiq. Watu 2000 wote wapokea, kila mmoja sema nimemsikia Sadiq, ameniambia Sadiq, ametuelezea Sadiq. Vipi mbona wewe leo uve namna hiyo? Sasa sikiza jawabu, na hii jawabu nataka tuitukue mafundisho, muone mahala pingi tunapopotoshwa katika fikra, kujua kukiweka kila kitu mahala pake. Amwambia Ali alipambana na matatizo mawili katika zama zake. Tatizo la kwanza, Uislamu uko kwenye mwanzo, watu maskini. General situation kwa watu maskini, watu tajiri wawili watatu ya. Na kiongozi siku zote ataka awe katika level ya nini? Ya watu wengi walivyo katika ile jamii. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, Imam Ali alikuja kutukua ukhalifa wakati kukiwa kuna matatizo, baadhi ya Bani Umayya wameanza corruption katika dola ya Kiislamu. Sasa watu wana hadhari ya kuona kwamba utawala umekuwa ni sampuli hii, ilikuwa ni lazima airudishe picha halisi ya zuhudi kwa kiongozi wa Waislamu. Ehe, ama leo Imam Sadiq akasema, ama leo Uislamu umefutahi Fursi, Uislamu umefutahi Rome, ma business yamefunguka. Leo watu wote wavee hivi nilivyovaa mimi. Sisi tumeelewana vizuri sana. Watu wote wavee hivi kwa kiasi, lau mimi nitataka kuvaa kama alivyokuwa akivaa Ali, nitaonekana kioja kwenye hii jamii. Na ndio maana ya taghayyuru zamani wal makan. Kwa mfano leo watu humzungumza Habib Saleh. Habib Saleh alipokuja hapa Amu, dawa yake ya kimsingi alikuwa ametarget watu maskini, sababu kiasi fulani alipata upinzani kwa watu wa Mui, Wagema, wanani, watu walikuwa wengine pengine zaidi ya nguo moja hana. Ili aweze kuwafikia wale ni lazima awaoneshe kwamba yeye ni mmoja kama wao. Ndio utasikia kwamba alikuwa na kandu yake moya, ama alikuwa na hami zake mbili, nyumba yake ilikuwa kadhaa. Wakati ulikuwa vile, lau angekuja, kwa sababu watu walikuwa wana experience ya kuja wafalume huku na familia za kifalume za mapambo za nini, angekuwa vile, ingelikuwa si rahisi kuathiri watu chini. Na ndio utaona leo tofauti wanazuoni walioishi hapa na wanazuoni walioishi Zanzibar, na wote watoka kwenye madrasa moya. Angaliani vizuri sana nyinyi, angaliani wanazuoni waliokuweko Zanzibar wakati ule wa nyuma, sikwambii leo. Waangalieni na hapa Wakati wa hapo, wakati wa kina Habib Saleh, wakati wa kina Said Ahmad Badawi, wakina Said Muhammad Adnani, angalia na kule mtaona tofauti kubwa. Kwa nini? Kwa sababu Zanzibar ni mahala pengine. Zanzibar ilikuwa ni kituo cha ufalme, ni senta ya mwambao wa pwani. Maisha yako sawa. Waangalieni wale wanazuoni wa kule, mavazi yao yalikuwa walikuwa vipi, mweko wao wa kimaisha ulikuwa vipi. Sasa hapa ndipo mahala muhimu sana kujua Uislamu utaupeleka vipi, na katika kila zama kuna baadhi ya hukumu zitatekelezwa vipi. Si kila hukumu hutekelezwa katika kila zama, hususan hukumu za kijamii. Mimi sizungumzi swala, kufunga, hizi hazibadiliki, kuswali, kufunga, sijui kunini, lakini miamala ya kijamii, mitindo ya kimaisha, hizi ni zitu huenda kubadilika kulingana na wakati. Ni shekhe gani angekubali zama zile za miaka 200 kutumiwa mamlaki ya senti kwa kutandikwa mazulia kwenye skiti? Hebu niambieni. Akiona kwenye nde yao hapitapo watu kwanda, watu hawana makao, nani angekubali? Mtume hakukubali, alisema walimwendea na senti, tutaka kukujengea msikiti, akanena la, ni hatiani hivi hivi, arishi ka arishi Musa taki zigogo za mitende tu. Wakati leo mambo yamebadilika, misikiti imekuwa aina nyingine, huwezi kufananisha na miaka 100 iliyopita. Sasa haya ni mambo tunataka tuyaone, lakini haya ni katika masala yataka fikra. Kwa hivyo mmoja katika masala ya ufisadi wa kifikra ni kufuata kiutongo, na ukataka kila lilotekelezwa lazima liendelee kutekelezwa, na hutaki mabadiliko, na hoja kubwa umeshika, wazee walikuwa hivi. Na hii ni mantiki si sawa, wala haimaanishi kubadilisha maisha ni kuwaruka wazee na kuwaasi wazee, la, walikuwa na wakati wao. Kitu kingine kinachosababisha, nataka nifunge hapa niingie kwenye nini ya pili, taasub. Na taasub mara nyingi huwetwa na uluu na kibri. Hii fikra ya isti'la. Isti'la, kuna isti'la ya ukabila, kwamba sisi kabila fulani ni bora, la, kama alivyotuambia Sheikh Ali sasa hivi, kullukum min adam wa adamu min turab. Lakini hii ndio huonekana sana. Kitu cha muhimu, kuna na isti'la ya kifikra, na hii watu wasomi wengi wanayo. Mtu kuona fikra zake ni za dhahabu, fikra za wenzake ni za mtanga. Haneni rasmi, lakini unapomuona ameketi kujieleza na anapohukumu wenzake, wamuona yuwatekeleza msingi kwamba mimi ni tofauti na wale wengine. Hii ni katika taasub. Mfano leo niwaambie kitu kimoja tu. Sote tukakubaliana mtume hakuja na madhahabi. Mtume amekuja na Uislamu bila ya kupakana pakana mate. Ikiwa mtu aona dhehebu la mwendani wake limezuka, madhahabi yote ni uzushi. Mtume alikuja na Uislamu, hakuja yeye ni ahli kadhaa wala ni ahli kadhaa wala ni ahli kadhaa. Na Nabii Allah Ibrahim alituita sisi samakum muslimin, hakutuita fulaniyina wala kadhaiyina. Haya maina mengine yote ya kuzuka kwa yu. Madhahabi nini? Madhahabi ni zitu zilikuja, zingine zimekuja karne ya pili, zingine zimekuja karne ya tatu. Kwa sababu mfano leo wewe unaozungumza akida muhimu inaofuatwa na ahli sunna, moja ni akida ya Ashaira. Kamsome al-Ash'ari, amezaliwa karne ya tatu.
Abul Hasan al-Ash'ari, muassis wa al-Aqidatu al-Ash'ariyya, amezaliwa karne ya tatu. Sasa hizi karne mbili huku nyuma madhhabi ilikuwa gani? Sijui tumeelewana vizuri sana. Nini madhhabi? Madhhabi ni uwezo wa akili yako uloweza kuufahamu Uislamu. Uislamu ni nini? Uislamu ni kitabullah, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na sunnatu Rasulillah, na sunna ya Bwana Mtume. Huu ndio Uislamu. Lakini Qur'ani kwa ufahamu wa nani? Mathalan, tawapa mambo madogo sana. Sote twajua kwenye Uislamu haifai kumuingilia mwanamke akiweko katika haidhi. Wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidh. Wakuuliza kuhusu haidhi, waambie ono ni udhia. Sasa waepukeni wanawake katika haidhi. Ehe, mpaka lini tuwaepuke? Sasa kuna qiraa mbili pale. Kuna qiraa ya nena hatta yatuhurna, na kwambia qiraa naja kwenye ijtihadi sasa, naja kwenye hayo madhahabi. Ukisoma hatta yatuhurna, kuna na qiraa hatta yataharna. Ibara ni ile ile tu. Ondosha shada mbili kwenye twe na he, utaisoma yatuhurna. Weka shada mbili penye twe na he, utasoma yataharna. Ukisoma yatuhurna inakuwa ni fi'lu mudhari, yarudi kwenye tahura paka atakate. Ukisoma yataharna itakuwa ni fi'lu mudhari, imerudi kwenye itahara paka aitakase. Baina ya kutakata na kuitakasa fatwa za wambili, ndugu yangu. Sawa mpaka hapa? Fatwa ya kutakata ni maana akikatika damu ya haidhi, hata kabla hayaoga waweza kumwingilia, hata kama hajaoga ghuslul, ikikatika tu ile damu kwamba amemaliza haitoki tena, waweza kumwingilia mkeo, kama wasoma kwa qiraa ya tuhurna. Kama wasoma ya taharna, la, haitoshi tu kukatika haidhi, mpaka aoge ghuslul haidhi ndio waruhusiwa kumwingilia. Sasa fatwa zimekuwa ngapi hapo? Mbili. Alokwambia yako ya dhahabu, yangu ya mtanga nani? Sijui mnaelewa vizuri sana. Hapa ndipo ukaja ukanena. Ukimwona mtu ukezee kwamba madhhabi yetu ndio atakao kuingia peponi, wengine wote motoni, sisi ndio tuko kwenye haki. Amejiweka kwenye kiti, yuwagawanya haki, yuwaigawanya kwa slice, kila mtu ampa yake. Wewe yako alokupa nani? Aina wajadna abana. Abana nani? Kwani wao si binadamu kama sisi? Ni mtumi, si mtumi? Ha, lakini usoma hivi kwa riwaya ya nani? Usoma hivi kwa riwaya ya Asim. Kwa hivyo Asim si mtume, huko kwenye ijtihadi wewe. Ha, haisomwi ya tuhurna bwana, husoma ya taharna. Kwani kwa qiraa cha Ibn Kathiri. Ibn Kathiri ni mtumi, si binadamu kama mimi na wewe. Sijui mnaelewa vizuri sana. Taasubu ni unatengeneza uungu wa kifikra. Wavisha fikra yako kwamba ndio fikra sahihi na fikra ya wendani wako wote mapotevu. Wewe ushaingia katika ufisadi wa kifikra na ugaidi wa kifikra, na unaua uhuru wa kufikiri kwenye jamii ya Kiislamu, kwa sababu kuendelea kwa wanadamu ni uhuru wa kufikiri, na hakuwezekani kupatikana uhuru wa kufikiri mpaka kuwe na vitu viwili. Cha kwanza likizungumza yana, nikisema uhuru wa kufikiri sisemi faudha. Kuna tofauti baina ya faudha na uhuru. Uhuru wa kufikiri ni madaktari wawe na uhuru wa kufikiri, si watu wasiokuwa madaktari ndio wakafanya kazi ya udaktari. Ono si uhuru, hiyo faudha.
Maana wengine kwamba uhuru sasa kila mmoja huifikiria amekuwa yeye paka mtu amesoma alfu b ataka kutoa fatwa zake. Hono si uhuru. Hono hiyo ni faudha. Specialize, tegemea misingi ya kielimu kisha fikiri nayo. Na ndio utakuta Mtumi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunashaka sisi ndio akili ya mwisho ya wanadamu? Ipo akili zaidi ya akili ya mtumi? Ipo fikra zaidi ya fikra ya mtumi? Kama mwanadamu kwanza. Pili, apekeshwa na wahi ama hapekeshwi na wahi? Alifanyalo una inaya ya Mwenyezi Mungu nyuma yake, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtumi amekatazwa fikra ya kuwa wasia wa fikra za watu, amekatazwa. Ameambiwa fikisha, eleza, baini, kisha faman shaa wa man shaa falyakfur. Somani Qur'ani aya kadha wa kadha, innama alaikal wama anta, uneneye katika Suratul Ghashiya, bimusaitir. Nikumbushani hii aya, fadhakkir innama anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaitir. Edhea, wewe kazi yako ni kuedhea, hujapoa saitara ya kusaitir fikra za watu. Ma anta innama anta fadhakkir innama anta mudhakkirun lasta alayhim afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu. Wewe lazimisha watu mpaka wewe Waislamu? La ya Allah, si kazi yangu hiyo. Wape, kwa sababu sitaki mimi, nataka akili ifanye kazi ya wanadamu. Wanadamu wao si ng'ombe wale wakiekezwa wendao malishoni, wendao malishoni tu shekhe. Haina maana ikiwa utakuwa na jamii namna hiyo, kwamba usutwa kama ng'ombe tu, wameambiwa ni usiku ni usiku. Simande ule nena nena ule mshairi ile nyamaani, wala tatakallamu innal kalama almuharramu fa in qila anna, mkiambiwa usiku wenu ni mtana wenu, anna naharakum lailun, nenani tena mudhlimu, giza sana. Sawa, jamaa amekuya mtana sasa, itawaambia ni usiku sasa, mwambieni naam, giza sana. Wa au qila lakum inna shahadakum mur, au mkiambiwa hii ni asali yenu imekuwa utungu, faqulu alqamu, nenani subili hasa. Na ndio utaona kila kiongozi anayejaribu kuwapokonya watu uhuru wa kufikiri aiua jamii yake, na hawezi kuifikisha jamii mahala popote, japokuwa ataenjoy kwa muda fulani kuona nkao mfuete nyuma humpokea walallalina amina, taona raha yeye, walallalin watupokea amin wala, lakini hawezi kutengeneza jamii yenye msukumo wa kufikiri, kwa sababu maana ya kutofikiri watu ni akili kupekwa likizo. Zikaatiwa mtu mmoja akafikiri kwa niaba ya watu wote, kisha. Kwa hivyo katika maradhi yanaokula jamii yetu ni hizi taasub kwa madhahabi yote. Kila madhahabi wana imani kwamba wao ndio tangia peponi, wengine wote tangia wapi? Motoni. Kila madhahabi wana imani kwamba wao fikra zao ndio ziko sawa zaidi, wao ndio wamesoma zaidi, wengine wote wapumbavu. Na ndio angaliani leo hata katika mijadala yetu, angaliani kwenye social media, unsurul istihzai ndio inaongoza zaidi katika mijadala yetu kuliko fact, na hiyo ni dalili ya Kikuresh. Niangalieni ona, ukiona watu wapambana na fikra ya upinzani kwa stihizai nyingi, rudi soma sira za mitume utaona tu. Wapinzani wa mitume wote walikuwa hivyo, yastahziun. Nasikia leo utamwona mtu mimi na kitu kimoja, hakuna la kutekesha kwenye dini ya mwenzako, hakuna la kukejeli kwenye madhhabu ya mwenzani wako, ni wewe tu hujakwenda kuketi pale. Mheshimu mwenzako, mpinge kwa dalili.
Umemuona Mkristo amefanya mambo haendi hayai, utukua mti mwenyewe siku ya Krismasi akaupamba pamba akauvisha zitaa, wakati ukauwateka gala ukuchu ule. Si ukuchu. Kuna tofauti baina ya ukuchu na batili. We kinara chako ukiona unachokipamba asimini. Sasa kinara kile kina tofauti gani na mti ule? Tofauti yake ni moja tu, kwa sababu ule wa Nabii Isa wa Yesu wa Wakristo umefanya kitatusi, hiki chako cha Mtume Muhammad umekiona sawa. Bas, lau wewe utavuta step uende pake, utakiona kile vile chake sawa, na yeye akivuta step kia kwako utaona sawa. Ondosha stihizai, ondosha stihizai. Jana niketizie usiku, nimefungua simu, nilikuwa naangalia baadhi ya zitu, kulikuwa kuna klipu imeetwa mzuri sana. Kwa klipu yenyewe ni nukta tu, haitimu hata nukta 60 kwa dakika moja, lakini imeitukua ile haramu ya Maka kwa masaa 24, lakini yapekwa mbio ile, yani ya kuonesha asubuhi saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 mpaka magharibi mpaka usiku na nini, ile haraka ya tawafu. Sasa wewe hala ondoka namna hii kidogo, sikwambii utoke kwenye Uislamu, toka kando, iangalie ile tawafu. Watu huzunguka jiwe na nyumba, tena hawatibiki. Baada ya kuzunguka kuna na pande la jiwe lingine liko pale ndani, mpaka waende wakafanye nini? Mpaka lidari. Mbali na itikadi yako ya kidini, wakionaje kitendo kile? Ha? Wakionaje? Mambo ya kile ama mambo ya wazimu? Lakini na haya ndo hata khalifa wa pili siku moja Umar bin al-Khattab alikwenda kusimama kwenye Al-Kaaba na Hajarul Aswad, akaliangalia kisha akanena, wallahi lau anni ma raaitu rasulallah, lao sikumuona mtume akikubusu singalikubusu, kwa sababu mimi nakuona kama jiwe tu, wewe ni jiwe tu, ni pande ya jiwe tu ile. Lakini kwa sababu Mungu amenena, lakini kwa sababu mtume amenena, na akinena Mungu na akisema mtume, kwetu hisabu huwa nini nyingine. Sasa ujue na ule mwendani wako pia naye ana mtu amenena. Sitaki umkubalie, nieleweke vizuri sana jamaa, mimi siko hapa kunena zitu ziko sawa, sitaki umkubalie, lakini nataka uwe na insaf katika kumhukumu yale anayoyafanya. Unapomwona mtu mathalan ameingia kwenye maulidi, amepanda nzuka, ameruka, jaribu utafutie tafsiri. Unapomwona mtu uko kwenye dhikri, huiangata kitua, piga kitu nyuma, kirudisha ti, kabla hujayateka, kabla hujayafanyia ukuchu, yasome kwenye siyaki yao. Na vile vile unapomwona mtu upiga makonde kwa ajili ya Imam Hussein, yasome kwenye siyaki hiyo hiyo, usiyaweke kwenye mambo ya kikuchukuchu. Kama angalia bazuka wakakuna waila tukiingia kwenye masa, naona hii mantiki ya mazuka wale nini, hii mantiki ya uluun fil ardh, inna fir'auna ala fil ardh. Lakini uluun fikri, wewe umejiona mimi nikivaa kanzu ya ziraka nikikata yao kama leo mtoto wetu mdogo ametoa fikra kwamba kustaarabika nkutukua jinsi lilo katika katika. Au hamuzioni zinguo tumuzivazo siku hizi? Na mkimuona nyinyi amshavaa vile, waye modern yule, sio? Wengine atekwa. Nakumbuka kuna mzee mmoja waliingia wane wawili nyumbani kwake, sitaki kumtaja majina hapa hapa. Mmoja kauve jinsi la nini la katika katika. Ule mzee akalipuka bwana. Hakulipuka kwamba ile jinsi yani uve nguo za kihuni. Mwambie yule mwendani wake, wewe ni pumbavu sana, mwendani wako hana nguo ya kuvaa imekatika katika, huwezi kwenda kumtundia nguo ukampa kavaa. Hayui maskini ile design mkali, amtukana ule avyo nguo sawa sawa, ule anamwambia wewe mwangalie mwendani wako uve jinsi yote imekatika katika taabani, huwezi kwenda kumtolea suruali ukampa kavaa. Sasa ni hivyo hivyo.
Wewe unapomwona mtu ala kwa zijito, unaweza kumuona mambo ya kikuchukuchu. Yeye akikuona wewe wala kwa mkono ataona mambo ya kikuchukuchu. Mwingine akimuona ule hula kwa zijiko, mambo ya kikuchukuchu. Haya sasa ndio mambo atakayeeleweka. Nataka kufika mahala, nafikiri point yangu imesikilia vizuri sana. Taasub, tuwateni taasub katika kufikiri, katika kutembea. Umevaa kandu, umevaa kitambi, ina mifano mingi leo. Wewe nenda yao. Wanasikia jamaa, ngunya hoyo, umevaa kikoi. Shode. Ama muoni mambo haya mkaenda baadhi ya nenda kavaa kitambi. Utaona jamaa kuteka. Wewe umeandika kazi yeye na hunsomesha yeye. Hajui hata kusoma alfube kwa sababu wewe umevaa kitambi au kudharau wewe. Bas, amejipa tikiti kwa sababu yeye uve suruali na shati. Amejipa tikiti kwa sababu yeye uve suruali na nini? Na shati ya kukuhukumu wewe. Yeye hana mfano mwema hata mmoja wa kuweza kukuongoza. Matatizo yako kwenye mila, yako kwenye desturi, yako kwenye kila mambo. Irhab, ugaidi wa kifikra, saitara ya kifikra. Na ndio utakuta leo hatuwezi kudevelop kwa sababu ukishakuwekea watu block, msitoke katika fremu hii kufikiri. Yani bakini pale pale mulipo. Pale pale mulipo. Hamwezi kuendelea. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mapambano makubwa ya mitume ilikuwa ni kupambana kwa minajili ya kusahihisha fikra, kwa minajili ya kuwapa watu uhuru wa kufikiri. Aina za ufisadi wa fikra niliwaambia, kupambana nao kutakana hatua nyingi, lakini za kimsingi ni kuleta mwamko mpya wa kiimani. Mwamko mpya wa kiimani ambao kwanza utamfahamisha Muislamu kwamba wahitaji kuelewa hujaelewa. Fikra muhimu sana. Wahitaji kuelewa hujaelewa. Hata wasomi, hata masala ya watu wa kawaida, hata hawa watu educated, watu wasomi, wanavyoamini wao wafahamu Uislamu, hawajaufahamu Uislamu. Kieta mwamko huu kwamba sasa twahitaji kuufahamu Uislamu wetu vizuri, kuuelewa Uislamu wetu vizuri, kuelewa nini kinachoendelea, tarikhi ya Uislamu ikoje, tarikhi ya madhahabi ikoje, haya makundi yalianzaje, lakini kwa lugha baridi, lugha ya kuelimisha, si lugha ya kukejeli. Mimi nasema mara nyingi sasa hivi katika kitu ambacho hata kwenye madaris hakisomeshwi, katika madaris za kidini hata kwengine, ni tarikhul firaqil aqaidiyya wal madhhabiyya, historia ya makundi haya ya kimadhhabi. Na minal asaf zitabu zilizoandikwa 99% zimeandikwa kitaasubi. Enda kamsome Shahrastani Al-Milal wan Nihal. Kwa nini nakwambia kitaasub? Kwa sababu akianza kuzungumza wenzake majina tu ya kupa sense anayotumia. Mwana ameanda Rawafidh, Ahlul Bid'ah, Ahlul kadha, Ahlul Dhalal. Kitabu hiko kifunga, wachana nacho. Alokuambia yako wewe ndio Yahudan nani? Eleza watu kama hivi, nakwambia aya yasema hivi, hapa kuna misimamo miwili, msimamo huu wasema hivi, ufahamu wake dalili zake ni ABCD, msimamo huu wasema hivi, dalili zake ABCD. Basi wata hapo mwate Muislamu aanze kutahara. Lakini ukianza kinena jamhurul umma, sijui maulama wetu wasema hivi, wapotevu usema hivi, washaanza kutugawanya.
Na utakuta leo kuna tatizo kubwa la misamiati katika zitabu zinazoitwa kutubul milali wa nihal ama kutubul firaq, misamiati ya kutupa ovyo, mujabbira, qadaria. Tasikia fulani kana qadaria. Unajua maana qadaria nini? Ni neno ovu kiamkuliwa hizi kwenye kitabu. Kisikia mtu amesifia, ameambiwa fulanun kana qadaria, yani alikuwa akiamini, yani akipinga fikra ya majaliwa ya bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala, kwamba mwanadamu anao uamuzi kiasi fulani wa matendo anayoyafanya. Ilikuwa ni ila ya kutolewa kwenye dini, ukibandikwa ina, ukiankuliwa qadaria. Na Mu'tazila wengi wametolewa kwenye mipango kwa sababu tuambiwa kana qadaria. Mtu akipambana na wewe kifikra, umempa dalili, ikimwemea dalili, mfano ni hadithi, nani aliyepokea? Utamwambia ni Hakim, kwambia kana yatashayau qalilan, alikuwa na ushia kidogo huyo. Mutateka hizi zitu ziko kwenye zitabu. Na Imam Shafi ni mmoja amekataliwa mahala kadhaa kwa kutuhumiwa kana yatashayau qalila, hata akatunga mashairi anena qalu tashayyata qultu kalla, sio au tarafadta, qalu tarafadta qultu kalla, mashairi ya Imam Shafi. Marafdhu dini wala i'tiqadi, wamenambia nimekuwa rafidhi, yani nimekuwa Shia, nikamwambia kalla, urafidhi sio dini yangu wala itikadi yangu, lakini tawallaitu duna shakkin khaira imamin wa khaira hadi, lakini mimi namtawalisha Ali bin Abi Talib, nampenda. Sasa matatizo yangu ni nampenda Ali. Falidhalika utamuona Imam Shafi ana mashairi hata ile tukiitoa zamani kwenye zamuni yake ile alun nabii dhari'ati wa humu ilayhi wasilati arju bihim uta ghadan biyadil yamini sahifati. Maikumbuka hii kasida ya Imam Shafi? Katika kasida za Imam Shafi anena ye ya ahla baiti rasulillahi hubbukum fardhun min alqur'ani anzalahu kafakum min adhimi alqadri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Allahumma salli alayhi. Tuambia ahli baiti, mtu anena Allahumma salli ala Muhammad asiengeze wa ali Muhammad hana swala, ikubaliwi swala hiyo. Ni Imam Shafi anena maneno haya, man lam yusalli alaykum la salata lahu. Jamaa wakamtupia kwamba tashayya huyo, tashayya huyo, akaanza kubandikwa sasa zile kana yeye tashayya, mpaka mwisho zikampanda, akashindwa kusubiri, akenena in kana hubu Ali rafdhan, ikiwa sasa kumpenda Ali itakuwa ni ushia, faliyashhadi thaqalani annani rafidhi. Kwa hivyo kuanzia yeo majini na binadamu wajue kuanzia yeo mimi rafidhi. Sasa hizi zimetumika sana mpaka kukuza mtu kupata nafasi ya ukadhi katika serikali na kutopata nafasi ya ukadhi, alikuwa kukiangaliwa madhhabi yake. Huko nyuma si yeo, mtu kitabu chake kupata thamani katika soko ya fikra huangaliwa background ya madhhabi yake. Mimi tawapa mfano kidogo tu muangalie vizuri sana. Maimamu wa nne wa madhhabi tunaowafuata nani na nani? Al-Imamu Abu, Al-Imamu, simama hapo. Imam Bukhari umo katika maimamu wanne wanaofuatwa kwenye madhhabi? Hamo. Imam Malik ameandika kitabu cha hadithi kabla ya Imam Bukhari. Kwanza chake kiko kabla ya Imam Bukhari. Pili, yeye si mwanachuoni wa hadithi peke yake, yeye ndo mwanachuoni wa madhhab, lakini kitabu chake hakiko namba 1 wala katika listi ya vitabu sita zinazotegemewa. Kwa nini? Muwatta Imam Malik haina thamani leo katika soko ya zitabu kulinganisha na sihahu sita. Sihahu sita, Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Nasai, Imam Abu Daudi, Imam Tirmidhi.
Nini Imam Malik? Kwa nini kitabu chake haikupata soko? You have to research it. Kina nini ndani ya kile kitabu? Sasa utakuta taasub mpaka imeenda kuteremsha watu na kupandisha watu, imeenda kupoteza watu na kunini? Kupoteza watu kwa maana sikupoteza dhalal, yani kuwapoteza watu katika historia. Kuna watu katika historia hawatajiki na walikuwa ni ulama zigogo, kisha uweza kuona umekuja kuletewa majina bila ya nini? Ni watu hawakuwa na ilmu hivyo, kwa nini wakawa na umaarufu hivi? Taasub na kugawanya ziwango za fikra, na ni katika ufisadi wa kifikra ambao umefanyika. Na ndio kama leo. Leo ni dola ngapi? Kwani wale walofika kwenye mamlaka ya kuwekwa katika zeos, katika mabaraza makubwa ambayo serikali inasatwa, mara nyingi ni watu ambao wako karibu na serikali. Juzi nina makala na waomba mwende mkayasome sasa. Paka leo nimetoa nakala ya 10 ya 24 mfululizo wa historia ya Kiislamu. Natoa kila siku. Kuna mahala nimeandika sijui katika makala ya 6 ya 7 katika mfumo wa kuandikwa historia ya Kiislamu. Jamaa ameandika kitabu wakati wa daula ya Bani Umayya, amempelekea mtawala, amekifungua kile kitabu kisha amemrushia, amwambia khudhuhu la hajata li bihi, kitukue sina haja nacho. Kwa nini? Amwambia limadha dhakarta fadhaila haulai alqaum, kwa nini umetaja fadhila za hawa watu hapa ndani? Watu gani? Ansar. Ansar mawayua nani? Si kuna muhajirina na nani? Na ansar. Kwa nini kumeelezwa fadhila? Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na huko nyuma ansar waliketi kinyume katika kupinga utawala wao huko nyuma. Kwa hivyo mimi sitaki kitabu chini ya utawala wangu kichapishwe ambao ndani kitataja Ansar. Sasa Dr. Saib Abdul Hamid ambao anukuu Kiswahili ni Falastini huyu, ni mwana historia, auliza hal sa'alta nafsika anna fi dhalika alkitab kana yujadu ismu Ali? Umejiuliza nafsi yako kwamba kitabu kile siku ile kilopekwa kwa yule akakikataa kwa ajili ya Ansar, ndani lilikuweko jina la Ali bin Abi Talib? Na kama lilikuweko, reaction ingekuwa ipi? Taasub. Na ni mlango mpana nikitaka kuingia sana. Kwa hivyo kwataka mwamko wa kiimani mpya usiokuwa na taasub, mwamko wenye tasamuh. Tasamuh yani kukubaliana, tukhtalifiane, kuheshimiana, tukhtalifiane, kupeana uhuru, tukhtalifiane, na utaleta matunda makubwa sana. Pili, adabu. Kitu ambacho kimekosekana ni adabu za mijadala katika jamii yetu. Mara nyingine mimi huwaomba sana, mimi katika mitandao ya kijamii napenda sana kusoma comment kuliko kusoma lile lenyewe linaloelezwa pale hivyo. Napenda sana. Na katika natija moja ambayo hufanya mimi nipende, uangalia mtu ameingia ametuma posti mahala ya hutuchapa ama hutusaidia ama hainijalishi mimi. Niingia pale ndani nikaona zile comment. Ukiingia kwa makini ukazisoma zile comment, itakupa muundo wa fikra wa jamii ukoje. Uanze kusikia mtu ule umekuya na kumbi urusha, ule umekuya na jiwe, ule umekuya na ule amenena kitu tu. Mathalan amekuja amecomment katika masala ya kisiasa, Mara utasikia kutukanwa babake, mara utasikia kutukanwa bibie, mara sijui umefufuliwa kadhaa. Yani utangana hivyo, kumetangamanishwa ishu, hujui yalitoka wapi, yalianzaje, yeye huyu hii fikra aloinena na yale yana alaka gani. Lakini kisha utakuja kuona kwamba hivi ndivyo dhihinia inavyotengenezwa kitaasubu, hufika hapa. Hatuwezi dialogue na huku twateka na huku tuheshimiana, hatuwezi. Utamwona mtu amekasirika, kurushia ovyo, hujui urushiwa nini. Siku moja Dr. Mkweti huyu aitwaje, Alwaili, uko kwenye TV, Dr. Ahmad Alwaili Allah yarhamu, ahujiwa mara jamaa mpiga simu, yeye uketizie na mwandishi ule anayemhoji wa habari. Jamaa mpiga simu amuuliza mal farqu, amwambia nina suala maulana, amwambia tafadhali uliza shekhe, amwambia mal farqu baina alkalbi wa shi'i, tofauti nini baina ya mbwa na Shia? Sawa. Dr. Waili alikuwa mishipa baridi kweli, akamzungukia kiadabu. Kiadabu ilikuwa yule ni mgeni pale kwenye ile studio, ilikuwa yule mwenye studio afanye nini? Areact, ima amkatie simu ule ama amkanye, amwambie tafadhali shika adabu yako, sisi tuketi hapa na mwanachuoni, una suala la kisawasawa uliza, huna suala, si ndivyo? Ule akayashangilia. Kushangilia vipi? Yani kimalizika sio kwamba Maulana, suala hilo limekuwa takao lijibu. Sasa fanye Dr. Wail akamwangalia, ya Allah, mtihani huu shekhe. Sasa nimwambia hiyo, akaona kumbe huyu ndo hana adabu zaidi kuliko yule anapiga simu. Sasa hata nimtie adabu yeye. Akamwambia tofauti ya Shia na mbwa ni meza kati yetu. Sawa? Tofauti ya Shia na nani? Na mbwa ni hii meza kati yetu. Yaani mimi huku na mbwa wewe huku. Sasa sitaki kuingia kwenye mambo haya, lakini nataka kuwaonesha hizi vitu. Mimi napenda kuzinena wazi, muangalie maporomoko tulionayo katika adabu, katika heshima, katika mama. Shekhe, niwamalizie kwa kiswa cha mwisho, wakati umezie. Kiswa cha mwisho leo tumsikize Imam Ali alayhi salam. Khandak, nyote mmeisoma Khandak. Khandak yasemaje? Amru bin Abdiudi. Sasa hebu niwaulize mimi leo, kuna kafiri wakati ule muovu kama Amri bin Abdiudi? Ha? Uko? Kuna atakaye kuingia motoni wakati ule kama Amru bin Abdiudi? Uko? Angalia ni muamala wa Kiislamu. Amri bin Abdiudi ameruka lile handaki, ameingia huku shekhe. Akiingia anadi, nani atakaye kwenda peponi nimpeke haraka? Si Muhammad amewaambia mkifa mtaingia peponi? Haya basi naye haraka atakaye kupekwa peponi. Makiwa nyinyi kisu. Hey, nani yubarizu? Akatoka Ali bin Abi Talib alayhi salam, akaenda akapambana naye. Katika kupigana, na wafupishia kiswa, akishakumuua alipozunguka yuwarudi, masahaba walimwendea wakamuuliza maswali mawili. Swali la kwanza wakamwambia, ulipomwangusha, manake katika kurushiana panga Imam Ali alipomuhepa alimpiga maguu, aliinama ile, katika kuinama akipita alipita na upanga kwenye maguu akamweka kwa kitako, akaketi yule kifua chake kumkata kitwa. Wamwambia, twaona ulipoketi yule kifua chake, mara uliinuka ukaenda nyuma hatua kadhaa, ukasimama, kisha ukarudi ukamuua. Kwa nini ulifanya vile? Akasema, nilipomketia nitukana, nitukania babangu na akanitemea mate, nikabura mimi. Nilipobura nikaona lau nitatoa upanga nimuue itakuwa si fi sabilillah, nikarudisha upanga wangu, sababu pale ningechukua hatua yoyote ilikuwa ni kwa ajili ya kukidhi nini? Hasira zangu.
Ndio nikaenda kando nikapumzika, nikafanya nikasafisha nia, ndio nikarudi nikamuua. Sawa, sipo mpaka hapo hapo. Mbona hukumvua ule uve madhahabu zile hariri, komanda wa Kiarabu wa kisawasawa. Na kawaida sharia ya zita unayemuua alonazo pale ni ghanima yako, ni haki yako, haki yako yani halali yako. Mbona hukumvua zile dhahabu na nini? Akawaambia, nimekumbuka ule kwao ni bwana, ule kwao ni bwana, hastahiki kupekwa, ameangushwa cheo. Sikizani vizuri jamani maneno haya, innahu sayyidun fi qaumi, ule kwao ni bwana, wata arudi maiti yake na haiba ya zile zile dhahabu zake. Ndio ukhti yake Amr alipopata habari nduwe wameuawa, kitu cha kwanza alinena ni nani aliyemuua? Akaambiwa Ali bin Abi Talib. Akanena kafuun, amepata kufu yake wa kumuua, sina msiba. Ameuawa na nani? Na kufu yake. Heshima, angalia heshima. Hata wamuua kafiri, lakini wajali cheo chake, wajali na nini? Na heshima yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa na sisi hizi adabu za nini. Kuna suala lilikuya, nataka dakika mbili. Mwana niuliza suala, ustadhi, mimi husimamia mayatima, je, naweza kula kile chakula mimi na familia yangu? Kulingana na rai ya ulamai, ukiwa wafanya kazi kwa mayatima waweza kula na wao. Mathalan, wewe uko katika boarding, wewe ndo mpishi ama wewe ndo huishi nao pale ama wewe ndo mlezi. Kwa hivyo zile pesa ziazo pale ndo hulipwa wewe mshahara, kwa sababu kulipwa wewe mshahara ni katika kuwatumikia wao, ili wewe waye wewe ukala nao, haina mushkili kula, isipokuwa tu swala lako limenitia mushkili, umenena na familia yangu. Sasa wewe hutukua na kupekana nyumbani, sasa hapo ndipo tatizo. Sasa sijui hiyo familia yangu ulioikusudia, muko pale nyute, yani wewe na mkeo na wano na nyute hufanya kazi kuwatumikia wale mayatima. Kama ni hivyo pia hakuna tatizo, lakini kusiwe kutakuwa na za kwenda nyumbani. Sasa hayo itakuwa matatizo yametoka kwenye mpango mwingine. Sawa jamanini? Kuna mwaka niuliza suala kwamba baba alihusia, alikosana na mwane, akahusia kwamba nikifa huyu asiingie kwenye maiti yangu. Ukweli wa mambo hapa kuna matatizo mawili ya kifikihi. Kuna tatizo la wasia watakaotekelezwe, kuna na tatizo la haki ya kijana. Huyo unayemkataza kuingia ndio mwenye kuamua, mwenye kuosha na mwenye kuswalia nani? Kwa sababu wewe ukishakufa wilaya inakwenda kwa nani? Sio? Sasa ni nani? Ule kijana ndio ana haki ya kumwambia fulani ingia, wewe usiingie, wewe toka. Nani atamwambia ule kijana wewe usiingie? Kwanza. Pili, baadhi ya ulama wasema ni kama kumnyima haki yake. Huwezi kumnyima haki yake. Ni kama kunena mimi nikifa mwanangu fulani hanisikii, asipoe wiratha wake. Kazi ya kupewa wiratha si kazi yako tena. Suala la mwisho, ananiambia kuna siku ulitueleza nadharia ya Dr. Taha Hussein kuhusu tufikiri kama wa magharibi. Je, ni sawa hiyo nadharia? Je, hawa wa magharibi wameamrisha wameendesha uhuru ulimwengu? Bila shaka mimi nilikuwa niko kwenye kueleza wakati nilipomnukuu Dr. Taha Hussein maneno yake, niko kwenye kueleza wale watu walio imbihar, sijui Kiswahili nene imbihar, waliovutiwa kwa ndia ya kubabaishwa na maendeleo ya Ulaya. Mmoja ni Taha Hussein, na akaona yeye hatuwezi kuunda ndege. Mahala alipokosea Taha Hussein ni hapa, Aliunganisha baina ya culture na technology. Asema hatuwezi kuunda ndege, hatuwezi kuunda kompyuta, hiyo ndo maana kusudia wewe. Hatuwezi kuunda magari, yani kufika simu mpaka tuvae suti, mpaka ambao si kweli. Yani mpaka tutukue mitindo ya maisha yao. Hakuna alaka baina ya mtindo wa maisha ya mtu na akili yake inapopekesha mambo. Muhindi aweza kuendelea kuunda gari na uve msambanyo. Na that why Gandhi alipokwenda kuikomboa India alisisitiza kuvaa msambanyo wake ili kuwafahamisha Wahindi kuendelea haimaanishi kuvua msambanyo. Sijui tumeelewana vizuri sana. Sasa siko pamoja na Taha Hussein katika fikra hii. Walhamdulillahi rabbil alamin.